Watanzania wameaswa kujijengea utaratibu wa kulinda na kutunza mazingira ikiwemo kupanda miti katika maeneo wanayoishi ili kudhibiti hatari inayoweza kujitokeza na kusababisha uharibifu wa mazingira unaotokana na kukithiri kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo ukataji miti na uchomaji wa mkaa. Akizungumza na Kurasa wakati wa zoezi la upandaji miti katika shule ya sekondari Minaki, zoezi lililoendelea sambamba na Bioanuwai, meneja wa mawasiliano wa shirika la uhifadhi wa mazingira duniani WWF Joan Tanisa amesema ni wajibu wa kila mmoja kulinda na kutunza mazingira licha ya kuwa ni sehemu ya kujiongezea kipato.
Kama binadamu ni sehemu ya suluhisho la changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye mazingira. Kwa sababu ripoti mbalimbali za wanasayansi zinazotolewa hivi karibuni zinaonyesha kwamba binadamu tumekuwa na uhusiano usiokuwa mzuri na mazingira, kwa maana kwamba tunatumia zaidi mazingira ama resources ambazo zinatoka kwenye mazingira kuliko jinsi ambavyo tunarudisha. Kwa hiyo matokeo yake mazingira yanaharibika kwa kasi zaidi kuliko matumizi yetu. Na kama hali itaendelea hivi, basi tunaambiwa itakapofika mwaka 2050, kama hatutakuwa tumefanya mabadiliko ya msingi, tutajikuta kwamba dunia inakuwa sio mahali salama tena pa kuishi.
Kitu pekee kinachoweza kufyonza hewa ukaa ni miti, na miti ambayo ipo karibu na jiji la Dar es Salaam ni msitu wa Pugu Kazimzumbwi, na ndio maana tunajivunia tunasema kwamba msitu wa Pugu Kazimzumbwi una act as the lungs of the Dar es Salaam city, yani kama ni mapafu ya jiji la Dar es Salaam.
Tumekuja kupanda miti. Miti hii ni miti ambayo inatusaidia katika utunzaji wa mazingira, lakini kama walivyoeleza wataalamu kwamba miti hii inatusaidia sana hapa kwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu kwamba huko mijini huko kuna uchafuzi wa hali ya hewa.